Kamishna msaidizi wa polisi Michael Deleri, mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma na mafunzo ya usalama barabarani nchini. Ni kweli kwamba mara nyingi tulikuwa na mazoea ya kuona dereva anaendesha bila hata kujua afya yake ikoje. Lakini hili tunaliona ambapo karibuni tumeona kuona dereva unakuta tu kwamba yeye tayari ameweza kupata shida akiwa anaendesha chombo cha moto, lakini hata ukienda kuwapima uono wao unakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo sasa sisi, kwa sababu sheria inawataka kila muda ambapo anapaswa kurenew leseni yake. Kwa zamani ilikuwa kila baada ya miaka 3, sasa hivi ni miaka 5 kwa kurenew leseni. Kwa hiyo zamani kulikuwa kila baada ya miaka 3 dereva anapaswa apime afya yake, kuona macho, ana uwezo wa kuona. Lakini yote ukiangalia kipindi cha zamani, masuala haya magonjwa pressure ilikuwa ni kidogo sana. Sasa ukiangalia sasa hivi watu wana msongo wa mawazo baadhi yao. Kwa hiyo unakuta kwamba ana changamoto nyingine ya pressure kushuka, kupanda. Sasa ni jambo ambalo sisi kama kikosi cha usalama barabarani katika namna ya kuweza kulisitiza tu kwa madereva, ni elimu ambayo tunaitoa sasa kwamba kila mmoja ana uhuru wa kumwona daktari kwa wakati wake, akamshauri hata namna ya kuanza kutumia dawa zitakazomsaidia yeye kuondokana na changamoto hizo, kwa sababu kama anaendelea kubeba abiria pasipo hata kujitambua afya yake, wakati mwingine anaweza akakwama njiani katika swala la presha ama nini, na mwisho wa siku unakuta hata yeye anaweza akajikuta anapoteza maisha kwa sababu ya kutokujua afya yake. Kwa hiyo mara nyingi tunawakumbusha sasa kwamba ni lazima madereva afya zao wazipime, itawasaidia sana. Na si madereva tu wa abiria, kila mtu yeyote wa Tanzania wote tuhudhurie kliniki, tuhudhurie kupima pressure, kuona namna ambavyo afya zetu ziko, ili itusaidie sasa kuenenda vizuri, afya yako naitambua, na si kuendesha tu kwa kubahatisha. Kwa hiyo hilo itasaidia, kwa sababu tunaumia zaidi pale ambapo unakuta dereva anasababisha ajali na ambapo kumbe hakutambua hata kwamba alikuwa na shida hiyo. Kwa hiyo hilo ndo la msingi kwetu kama kikosi cha usalama barabarani.